Asili zetu zikianza kutumika sawasawa, tukaanza kuthamini maisha ya watu, tukamwona mtu ndiyo kusudi la uhai, mtu asichezewe, mtu asiuliwe, mtu asitekwe, mtu asifanywe, yani utu wa mtu tukaubeba thamani ya juu. Yani mtu akilia wote tunachanganyikiwa, analia kwa nini? Hakuna hata mtungi mmoja wa Tanzania, yote unaoiona hiyo, kuanzia Puma, Oryx, Mihan, Taifa Gas, wote wale, hakuna mtungi wa Tanzania. Inatoka China, inatoka India, inatoka Iran, inatoka Misri, yote mitungi. Kwa nini tunaleta mitungi ya hawa ya gesi na sisi gesi tunayo? Mimi nakuuliza sasa, ndio uone sasa kwamba mapepo yanafanya kazi yake. Mapepo yanaweza kuwa ignorance. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini tusitandike bomba nchi nzima? Jibu ni kwamba hatuwezi kutandika bomba nchi nzima kwa sababu mnatandika bomba la gesi kwenda Dodoma, mwingine naye anapita pale anajenga nyumba hapo analikata. Mnatandika bomba, mwingine anapita pale anajenga nyumba. Kwa hiyo cha kwanza lazima nchi nzima ipimwe kwanza. Unapima nchi yote nzima. Ukiipima nchi nzima, bomba zipite hapa, barabara ipite hapa, bomba za gesi zipite hapa, mabomba nchi nzima kwanza inapima. Yaani ni mtiririko wa mambo ambao lazima uanze na la kwanza, lifate la pili, lifate la tatu, lifate la nne. Lakini ukimuuliza mtu ambaye akili yake ni ya mgando, hakuna hela za kupima, we acha maneno. Ukiamua kupima, kwa mfano, tuna wanafunzi wanaosoma chuo cha survey hapa. Unaweza kuamua wale wanafunzi badala ya digrii yao ya survey kuwa miaka 3 iwe miaka 4, mwaka wa 4 waende wakafanya mazoezi ya kupima. Issue imeisha. Simple. Kama ambavyo unaweza kumaliza shida ya walimu. Tunalalamika kila wakati, walimu hawatoshi, walimu hawatoshi, walimu hawatoshi, wimbo hawatoshi, walimu hawatoshi, walimu hawatoshi, walimu hawatoshi, walimu hawatoshi, walimu. Okay, digrii ya walimu miaka 3 iwe 4. Ule mwaka wa 4 kila anayetaka kugraduate atakwenda kwanza kufundisha mahali kama mazoezi, akija kurudi shida imeisha, watapishana, hawa wanaingia, hawa wanatoka. Na survey vile vile unamaliza. Unaipima nchi yote. Ukipima utaepusha migogoro ya double allocation, ukipima utaepusha migogoro ya wakulima pamoja na wafugaji, ukipima kila mtu atakwenda kujaa kwenye kieneo kilichopimwa, serikali inapata maokoto kwa sababu ardhi inalipiwa. Hiyo gesi mpaka sasa hivi tulishachimba vitalu viwili tu. Viwili tu. Cha Songosongo kile na kingine viwili tu. Mimi ni mbunge jamani, lakini pia ni mhubiri wa Injili. Nivumilie. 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 Sasa kwenye jimbo langu la Kawe pale, mimi nikasema kwa nini? Kwa sababu gesi ilishatoka Mtwara, siko mpaka hapa Dar es Salaam. Lile bomba ulilokuwa unasikia watu wa Mtwara wanasema haitoki, ilishatoka iko hapa. Kwa nini tusiwaingizie watu ndani ya nyumba? Kule Kawe mimi nikasema iingizwe ndani ya nyumba. Tumeingiza ndani ya nyumba 480 pale Mikocheni. TPDC ameingiza kwenye nyumba 480. Mwaka uliopita Mwenge wa Uhuru ukapita hasa kila nyumba kuangalia. Mtu unaingiziwa gesi, unaingiziwa gesi, unaingiziwa gesi, unaingiziwa gesi, bomba kabisa inaingia, alafu unakuwa na mita. Ni kufungua tu na kupika. Mtu aliyekuwa analipa umeme wa shilingi 40,000 mpaka 50 kwa mwezi analipa shilingi 5,000. Sio maisha mazuri hayo? Mazuri, lakini kwa nini hatufanyi? Tunajenga mwendo kasi. Si unaona Mwendo kasi. Tungekuwa tuko smart kichwani, tungekuwa tunajenga mwendo kasi na kaleli, na leli pembeni. Kaleli, kuna zile tram zinaitwa zile, vile vileli vidogo vidogo vinapita mpaka kwenye majumba ya watu.
Vina vileli, tuna kileli kipo tu kidogo chenye cha kujenga hata sisi tu. Hata sisi. Unawakamata wasomi kadhaa waliosoma mechanical hapa. Si tumewasomesha? Fanya kazi. Usipofanya kazi jela inakuhusu. Sasa kwa nini tunawasomesha eti? Kwa nini tunamsomesha mtu degree ya civil engineering alafu tukitaka kujenga barabara tunampa Mchina? So niambie, kwa nini tumekusomesha wewe civil engineering kujenga barabara, lakini ikitokea barabara ya bilioni 300 na kitu tunampa Mchina? Huyo Mchina anachukua ukiangalia hasa kwenye miradi ya Wachina hafanyi Mchina mwenyewe. Unakuta kachina kamoja tena kama mwanamke kachina kamoja tu. Wanaofunga hizo steel wire, wanaofunga nondo, steel fixers, wote ni wa hapa. Sasa kwani tumekosa nini? Hiyo hela mmeichukua mkopo, alafu baadaye Mchina anawalipa kidogo kidogo, anasepa nayo China. Umeona kuna jengo la Mchina hapa Tanzania? Hata hiyo huwezi kuamka mpaka uamshwe. Mpaka uamshwe. Lakini safari hii mtaamka, mtaamka, mtaamka. Mtaamka, sema Bwana wa majeshi. Sema amka. Mtu yoyote anayeipenda nchi atawaza kama mimi. Asiyeipenda nchi atawaza kwamba nikiongea hivi mtu ataumia. Aha, unaogopa kumuumiza mtu miaka 15 20 ijayo wanao wataishi wapi? Wataishi wapi? Nchi yetu sote lazima tuiombee. Na tunaombea kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, na wote tunawaombea kutoka ndani ya moyo. Na tukiwa tunaomba tunasema yeyote asiyetaka kuamka unampunch. Makafara yanayotolewa, ile viongozi wetu kutoa makafara, viongozi wetu kuaguliwa, viongozi wetu kuzindikwa, viongozi wetu kuogeshwa njiani ili awe kiongozi. Haya ndiyo yanalaza nchi. Tunaamka kama jeshi la Mungu, si wa Kristo tu, watu wote. Uwe Muislamu, sema amka. Rudi, amka. Mtu mjinga silaha yake ni kujipendekeza. Silaha kubwa ya wajinga ni kufanya nini? Mtu mwenye uwezo anabebwa na uwezo wake. Vile vijinga viko, unajua wanakusema, wanakuongelea, unamwona, unamwona. Kanajipendekeza. Na unakuta viko msuru vya kujipendekeza tu. Hii ni nchi yetu. Mimi nitakufa niiache, wewe utakufa uiache. Tuwaachie watoto wetu jambo litakalokuweko milele na milele na milele na milele na milele. Umenielewa? Umenielewa? Hata usiponielewa,